Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mizinga ya Urusi iliangamiza vikosi viwili vya jeshi la Ukraine katika mkoa wa Kherson na kuua 7 na kujeruhi wanamgambo 5. Huduma za dharura za kikanda zimethibitisha siku ya Jumatatu. Nikinukuu, anasema jana milio ya risasi katika eneo la makazi ya Taiginka iliharibu bunduki za kujiendesha za 2S1 Gvozdika. Hasara ya jeshi la Ukraine ni wanajeshi 3 waliouawa na wengine 2 kujeruhiwa. Katika eneo la makazi ya Belozyorka, mtambo pia wa MM120 uliharibiwa na shehena ya risasi ziliharibiwa. Hapo awali iliripotiwa kwamba wanajeshi wa Ukraine walifyatua makombora 18 dhidi ya maeneo yenye watu wengi kwenye ukingo wa kushoto wa mto Dnieper katika mkoa wa Kherson usiku kucha hadi Januari 30. Kwingineko ni kwamba Denis Pushilin, mkuu wa muda wa Jamhuri ya Watu Donetsk, Jumatatu alisema vikosi vya Urusi vinasonga mbele katika maeneo muhimu huko Artyomovsk, lakini kuzingirwa kwa vikosi vya Kiukraini bado hakujafanikiwa. Anasema ni mapema sana bado kuzungumza juu ya kuzingirwa kwa Artyomovsk. Vita vikali vinaendelea. PMC Wagner anaendelea kufanya kazi huko kila siku mchana na usiku. Katika baadhi ya maeneo kuna mapigano ya mitaro, lakini tunaona harakati za kusonga mbele zikiwa muhimu. Kulingana na Pushilin, mapigano sasa yanafanyika nje kidogo ya mji katika vitongoji ambavyo vilifanyika na vitengo vya Kiukraini hivi karibuni. Donetsk People's Republic na Lugansk People's Republic zimesema mara kwa mara kwamba Ukraine inahamisha hifadhi hadi eneo la Artyomovsk ambako majeshi yake yanapata hasara kubwa. Kwingineko ni kwamba, nikwambie hivi, hatujamaliza. Kukata vifaa vya jeshi la Ukraine kando ya barabara kutoka Chasov Yar hadi Artyomovsk inayoitwa Bakhmut nchini Ukraine ni kipaumbele kwa vikosi vya Urusi, kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin anasema. Kama vile wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu Lugansk waliostaafu Luteni Kanali Andrei Marochko alisema hapo awali, vitengo vya jeshi la Ukraine vinaweka ngome mpya na kuandaa vifaa vya ziada vya silaha katika eneo la Chasov Yar. Ripoti za upelelezi zilisema kuwa jeshi la Ukraine lilikuwa likiimarisha misimamo yake. Pia hifadhi za jeshi la Ukraine zilionekana zikiwasili katika eneo hilo. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeanzisha uwepo katika maeneo ya mashariki ya Ugledar katika Jamhuri ya Watu Donetsk na mapigano yanaendelea karibu na mji huo, kaimu kiongozi wa DPR Denis Pushilin amesema Jumatatu. Anasema vitengo vyetu vinaendelea kuelekea Ugledar. Tunaweza kusema sasa kwamba vitengo vimepata nguvu katika mashariki ya Ugledar na kazi inaendelea katika viunga vyake. Ni mapema mno kusema ni lini Ugledar inaweza kuchukuliwa chini ya udhibiti wa askari wa Urusi kwa sababu adui bado hajapewa maagizo kurudi nyuma na alikuwa na wakati wa kujiimarisha katika mji huo. Siku ya Alhamis, vikosi vya Urusi vilipata nguvu katika viunga vya Ugledar, Igor Kimakovsky, mshauri wa kaimu mkuu wa DPR, aliripoti. Ugledar, eneo la mapigano makali, iko kusini magharibi mwa Donetsk kama DPR ilivyoeleza. Mji huo ni kitovu kikuu cha vifaa na kukamatwa kwake kutasaidia kukata vifaa vya jeshi la Ukraine katika eneo la Merinka, kutoka ambapo sehemu ya magharibi ya Donetsk inapigwa makombora. Yan Gagin, mshauri mwingine wa Pushilin, alisema mapema kwamba kutekwa kwa Ugledar kutafanya iwezekane kufanya mashambulizi kwa wanajeshi wa Ukraine katika pande kadhaa. Tukisalia katika uwanja wa kivita, vikosi vya Ukraine vimekuwa vikiweka ngome na kuandaa vituo vya ziada vya kurusha risasi karibu na Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Lugansk People's Republic. Luteni Kanali mstaafu Andrei Marochko anasema Jumatatu. Kulingana na Marochko, upelelezi umekuwa ukirekodi kazi ya kuimarisha nafasi hizo za Ukraine. Anasema majeshi ya Ukraine yenye silaha yamekuwa yakiimarisha ngome za zamani na kujenga mpya, na kazi inaendelea kuunda vituo vya kurusha risasi na kuweka maeneo ya migodi. Ukraine pia inapeleka vikosi vya ziada huko, Marochko alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikupeleke kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Amesema ana uhakika nchi yake inaweza kuishinda Urusi mwaka 2023 licha ya changamoto wanayokumbana nayo katika uwanja wa mapambano. Akilihutubia taifa usiku wa kuamkia Jumatatu, Zelensky amekiri kuwa hali bado ni ngumu kutokana na mapigano makali mashariki mwa nchi hiyo. Anasema hali katika eneo la mapambano ni mbaya sasa kwenye jimbo la Donetsk na maeneo ya kusini, miji ya Bakhmut ambayo sisi tunaifahamu kama Artyomovsk, Vuhledar na maeneo mengine katika jimbo la mashariki la Donetsk inaendelea kushambuliwa kwa makombora ya kila mara ya Urusi, alisisitiza Zelensky. Zelensky amesema Ukraine inahitaji haraka silaha mpya ili kukabiliana na mashambulizi ya mara kwa mara ya majeshi ya Urusi huko Donetsk.
Amewatolea wito washirika wake kuongeza kasi ya upelekaji wa silaha, akisisitiza kuwa hali nchini mwake bado ni mbaya. Zelensky amesema Urusi inataka vita viendelee na inajaribu kuvidhoofisha vikosi vya Ukraine. Wakati huo huo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema nchi yake haitopeleka Ukraine ndege za kivita. Ukraine iliomba kupatiwa ndege za kivita baada ya Ujerumani kukubali kuipatia nchi hiyo vifaru vya kivita vya chapa Leopard 2. Katika mahojiano yake na gazeti la Tagesspiegel, Scholz ameonya kuhusu hatari ya kuongeza mvutano wakati ambapo Urusi tayari imelaani vikali ahadi ya kupelekwa vifaru hivyo. Naye naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov alisema Jumatatu kuwa baada ya Marekani kuamua kuipatia vifaru Ukraine, hakuna haja ya Urusi kuzungumza na Ukraine au washirika wake wa Magharibi. Ryabkov amesema hakuna mtu katika nchi za Magharibi ambaye amekuja na mipango yoyote madhubuti ya kutatua mzozo wa Ukraine. Aidha, Rais Zelensky amesema watu wapatao watatu wameuawa katika mji wa Kherson siku ya Jumapili na wengine 6 wamejeruhiwa katika shambulizi la kombora la Urusi na mwingine mmoja ameuawa katika shambulizi kwenye mji wa Kharkiv. Anasema pia watu 4 pia wameuawa katika mkoa wa Zaporizhia ambako mapambano yalipamba moto katika siku za hivi karibuni. Huku hayo yakijiri, waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Boris Johnson yeye alisema kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin alimtishia kwa shambulizi la kombora muda mfupi kabla ya kuivamia Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Zelensky pia amewataka wanariadha wa Urusi waondolewe kwenye michezo ya Olimpiki iliyopangwa kufanyika Paris, Ufaransa mwaka 2024, na amesema kuiruhusu Urusi kushiriki ni sawa na kuonesha kuwa ugaidi unakubalika kwa kiwango fulani. Hivi karibuni katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg aliitolea wito Korea Kusini kuongeza msaada wake wa kijeshi kwa Ukraine. Akizungumza Jumatatu mjini Seoul, Stoltenberg alizitolea mfano nchi ambazo zimebadili sera yao ya kutotoa silaha kwa nchi zilizoko kwenye mizozo baada ya uvamizi wa Urusi. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa DPA, AFP na Richards. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.